Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson leo amewaongoza wabunge na wadau wa elimu katika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya kuchangisha fedha zaidi ya shilingi milioni 30 kwa ajili ya ujenzi wa hosteli na ukumbi wa wanafunzi wa shule ya sekondari Ikuti. Kabla ya kuingia kwenye uwanja ambao harambee hiyo ilifanyika, Daktari Tulia na wageni alioambatana nao walikagua maabara ya shule hiyo ambapo wanafunzi waliweza kuonyesha ujuzi wao kwenye masomo ya sayansi, jambo lililowafurahisha wageni wengi waliokuwepo. Akiwakaribisha wageni kwenye harambee hiyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo Vediana Materu akazitaja changamoto zilizopo katika shule hiyo ikiwa ni pamoja na kuomba fedha kiasi cha shilingi milioni 50 ili fedha hizo ziweze kusaidia ujenzi wa ukumbi na hosteli shuleni hapo.
Lengo la kuitisha harambee hii ni kuweza kukusanya zaidi ya shilingi milioni 50 ili kuweza kufanikisha kukamilisha ukumbi utakaogharimu kiasi cha shilingi milioni 15 na ujenzi wa hosteli ya wasichana ambayo itagharimu zaidi ya shilingi milioni 35. Hosteli tulionayo ni ndogo yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 48 tu. Wasichana wengi wanatamani kuishi hosteli na wanakosa nafasi.
Akizungumza wakati akichangisha fedha kwa ajili ya ujenzi huo, Daktari Tulia akawataka wazazi kupuuza kauli za watu wanaokataza kuchangia shughuli za maendeleo ya elimu.
Watu wengine wanakaa mahali wakisema kwamba serikali imesema elimu bure. Sasa kwa nini mnatuchangisha? Serikali elimu bure kwa maana ya kwamba yenyewe italeta ada. Hii miundombinu mingine ni lazima sisi tuchangie, kwa sababu serikali inakuwa na mipango ya muda mrefu. Haiwezi kusema itakuja Ikuti imalize matatizo yote. Ndio maana wadau tuko hapa leo. Sisi kama wananchi, sisi kama wazazi, tunao mchango wetu kuhakikisha watoto wetu wanakaa sehemu nzuri, wanasoma vizuri, wanafaulu vizuri, ili tuondokane na umaskini, na tutaondokana nao watoto wetu wakisoma sawa sawa. Kwa hivyo jumla ya pesa zilizokusanywa na hii harambee ni 22,558,200. Kwa hiyo mimi nitaifanya hii iwe kamili, nitatoa shilingi milioni 8.
Naye mbunge wa Rungwe Saul Amon na mdau wa maendeleo Ndele Mwaselela wakazungumza na wananchi huku nao wakitoa ahadi zao.
Leo nilipokuwa nampigia katibu wangu, ananipigia simu kwamba kuna hela za jimbo zimetoka. Nikamwambia bwana, tena tunaenda Ikuti kwenye harambee kwa ajili ya kuchangia ile shule. Hizo hela lazima tuzipeleke hapo. Wanarungwe tuko wengi, nitawatolea milioni 5 zikakae hapo zikaanze kazi. Nitatoa hiyo milioni 5 hela ya jimbo, na mimi nitatoa mifuko 300 ya simenti.
Nitatoa mifuko 160. Naamini mwalimu mkuu utatuletea hesabu mapema. Kuna sehemu nilikataa hesabu walichakachua. Mimi ni mkali kama Dr. John Magufuli. Kichakachua tu tunaishi hapo hapo. Mimi mkweli kama unavyosikia Dr. Tulia. Mkweli tena mkweli kuliko maelezo. Na kwa kumaanisha make na convert au nabadilisha mifuko 160 kwenye hela. Natoa hapa tunaishiana hapa. Hii sijui bajeti yake hii. Mngenipa tungekuwa tumemalizana. Basi naomba nitoe mwasibu kwa milioni 2 manake tani 8 hizo.
Wow.
Kibola.
Pamoja.
Pamoja na hayo pia naibu spika alipokea michango mbalimbali kuanzia kwa wanafunzi wenyewe, wazazi ambao watoto wao wanasoma shuleni hapo, wadau wa elimu pamoja na wazazi wanaoizunguka shule hiyo. Shule ya sekondari Ikuti ni miongoni mwa shule za wananchi iliyopo katika kata ya Ikuti wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, ambayo inafanya vizuri katika masomo ya sayansi japokuwa haina mazingira mazuri ya wanafunzi kupata elimu bora. Peter Edson, MCL Matukio, Rungwe.